Kwa sababu hata kama kuna kupokea, kuna mpangilio, kuna kanuni na kuna njia ambayo unafaa kuenenda ili ukaweza kufanya nini? Kupokea. So sitaki kuleta hiyo gospel pokea pokea, sababu naweza kukwambia upokee na ile njia umepitia sio ya kukuwezesha upate kupokea. So ninaongea kuhusu kutengeneza roho yako so that every time uwe unatarajia ya kwamba yale maombi unafanya ama ile maisha unakaa, kuna jambo unatarajia kupokea likaboresha maisha yako zaidi ya vile ilivyo, ikaboreshe kiroho yako kuliko mahali ilivyo, ikaboreshe familia yako, ikaboreshe mambo yako yote. So unakaa ni kama kwamba kila wakati lolote linaweza kutendeka na ni lolote kutoka kwa Mungu. Hiyo ndio nataka kufanya nini? Kuongea siku ya leo. Na ningetaka tuende katika maandiko. Tumekuwa tukisoma kitabu cha Acts na kuna kitu Mungu alinibadilisha. This is for this church. Nimejipata huwa nahubiri books. Mmegundua hivyo? Na nikijaribu kuhepa, najipata narudishwa kwa nini? Hata crusade nilikuwa nasema sasa Mungu, hii yenye tumekuwa tukisoma bado ndio nitapeleka crusade. Nikatafuta, nikatafuta, dakika ya mwisho nikajipata nimerudi wapi? So hii kitabu tutaisoma tumalize, na Mungu atatusaidia, na kila wakati Mungu atakuwa akituzungumzia. So my sister, fungua kitabu chako ile ya Kiswahili. Tunasoma Acts chapter 10. Tutasoma kutoka 24 verse mpaka 48. Utasoma kwa Kiswahili vizuri, kila mmoja asikie, na kisha nitaleta ujumbe vile Mungu ataniwezesha. Nimesema tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, tunaanzia mstari wa 24 mpaka 48. Hizo ni kama 20 verses.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Tunaenda kusoma Matendo ya Mitume, sura yake ni ya 10. Tunaanza mstari wa 24. Siku ya pili yake walipofika Kaisaria, na huko Kornelio alikuwa anamgojea pamoja na jamaa na marafiki aliyokuwa amewaalika. Petro alipokuwa anaingia, Kornelio alitoka nje kumlaki, akapiga magoti mbele yake na kuinama chini kabisa. Lakini Petro alipomuinua akamwambia, "Simama, kwa maana mimi ni binadamu tu." Petro aliendelea kuongea na Kornelio wakiwa wanaingia nyumbani, ambamo walikutana na watu wengi wamekusanyika. Petro akamwambia, "Nyinyi wenyewe mnajua kwamba Myahudi yeyote amekatazwa na sheria yake na dini kushirikiana na watu wa mataifa mengine. Lakini Mungu amenijulisha nisimfikirie mtu yeyote kuwa najisi au uchafu. Kwa sababu hiyo mliponiita nimekuja bila kusita. Basi nawaulizeni, kwa nini umeniita?" Kornelio akasema, "Siku tatu zilizopita, saa kumi kama hii, saa 9 alasiri, nilikuwa nikisali chumbani mwangu. Ghafla mtu aliyekuwa amevaa mavazi yenye kung'aa alisimama mbele yangu akasema, 'Kornelio, sala yako na sadaka zako kwa maskini zimekubaliwa na Mungu. Mtume mtu Yopa akamuite mtu mmoja aitwaye Simoni, kwa jina lingine Petro. Yuko nyumbani kwa Simoni mtengenezaji wa ngozi karibu na bahari. Kwa hiyo nilitumia ujumbe bila kuchelewa, nawe umefanya vyema kuja. Sasa sisi tuko mbele ya Mungu kusikiliza chochote ambacho Bwana amekuamuru kusema." Mstari wa 34. Hapo Petro akaanza kusema, "Sasa nimetambua kwamba hakika Mungu hana ubaguzi. Mtu wa taifa lolote anayemcha Mungu na kutenda yaliyo sawa anapokelewa naye. Huu ndio ule ujumbe Mungu alioupeleka kwa watu wa Israeli, akitangaza habari njema iliyoleta amani Kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa wote. Nyinyi mnajua jambo lililotukia katika nchi yote ya Wayahudi kuanzia Galilaya baada ya yule ubatizo uliohubiriwa na Yohane. Mnamjua Yesu wa Nazareti na jinsi Mungu alivyomteua kwa kumwaminia Roho Mtakatifu na nguvu. Mungu alikuwa pamoja naye. Yeye alikwenda huku na huko akitenda mema na kuwaponya wote waliokuwa wamevamiwa na Ibilisi. Sisi ni mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu. Walimuua kwa kumtundika msalabani, lakini Mungu alimfufua siku ya tatu, akamfanya aonekane si kwa watu wote, ila kwa wale Mungu aliyokwisha wachagua wawe mashahidi wake. Yaani sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Alituamuru kuihubiri habari njema kwa wote na kushuhudia kwamba yeye ndiye aliyeteuliwa na Mungu awe mwamuzi wa walio hai na wafu. Manabii wote waliongea juu ya kwamba kila mtu atakayemwamini atasamehewa dhambi zake zote kwa jina lake. Mstari wa 14. Wakati Petro alipokuwa bado anasema maneno hayo, Roho Mtakatifu aliwashukia wote waliokuwa wanamsikiliza ujumbe huo. Wale Wayahudi waumini waliokuja pamoja na Petro kutoka Yopa walishangaa kuona kuwa Mungu aliwaaminia kipawa cha Roho Mtakatifu watu wa mataifa mengine pia, maana waliwasikia wakiongea kwa lugha mbalimbali wakimtukuza Mungu. Hapo Petro akasema, watu hawa wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi wenyewe tulivyopokea. Je, kuna yeyote atakayeweza kuwazuia wasibatizwe kwa maji? Basi akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, kisha wakamwomba akae nao kwa siku chache.
Amen. Thank you so much. Umetusomea vizuri. Wenye tulikuwa kwa crusade jana, kuna mahali tulimwacha Petro. Tulimwacha wapi? Tulimwacha wakati aliambiwa shuka uandamane na hawa watu kwa sababu ni mimi niliyofanya nini? Watuma. Mnakumbuka kitu kama hiyo? Sasa mahali tumesoma leo ni kama ile safari walianza kutoka hiyo dakika imekamilika, kwa sababu hapa tumesoma tumepata sasa amewasili katika nyumba ya Kornelio, na Kornelio ameenda kumuraki, na wanapotembea wakienda kuingia kwa nyumba, Kornelio akiwa na matarajio ya kile ambako huyu jamaa ameleta, akaanza kumuuliza ni kwa nini ulinitumania? Na wakitembea akamwambia, kama siku tatu zilizopita nikiwa katika maombi yangu, malaika alifanya nini? Alinitokea, na aliponitokea akaniambia nikutumanie, na hivyo ndivyo nilifanya, nikaita watumishi wangu nikawaambia waende wakulete. Hiyo ndio ile sababu imefanya nini? Imefanya nikulete. Petro akamuuliza, sasa unataka nini? Akamwambia, kile Mungu amekutuma ndio ninataka tupokee siku ya leo. Na ukiangalia katika maisha ya Kornelio, maandiko yanaonyesha hakungojea Petro akiwa peke yake. Biblia inasema alikuwa ameita majirani na alikuwa ameita watu wao wakuje wangojee Petro wakiwa pamoja. Na wakati alipatia Petro ile nafasi ya kuleta kilichomfanya akatumaniwe, maandiko yanasema Petro akaanza kutoa habari ambao yeye mwenyewe alikuwa anaijua kuhusu Yesu Kristo, vile alikuwa ameambiwa atakuja duniani, vile alikaa duniani akifanya miujiza, vile alikufa na akafufuka, na vile aliwaamurisha nao wawe watumishi wa Mungu wa kupeleka injili Imeshikana na Rwanda na Runda Githogoro. Watu wa Runda hawakuwagi na raha ya kutosha. Siku moja nilisikia hakukuwa kanisa ya PCEA Githogoro. So walikuwa wanaenda wapi? Walikuwa wanaenda Runda. Watu wa Runda wakaona hizi aibu ziko kiasi. Do you know what they did? Matajiri wa Runda wakasema hawa wajamaa tutawajengea kanisa wapi? Si mnaonaga hiyo kanisa iko hapo highway. Ilijengwa na matajiri wa nini? Wa Runda. Wakasema watu wa Githogoro, hiyo ndio kanisa yetu. Na umasikini we ni vibaya sana. Kuwa katikati ya matajiri na wewe ni maskini, aibu haitakutoka. Na huu ufalme, wacha nikutahadharishe, huu ni wa matajiri. When you come to this kingdom, things have to change. Bwana asifiwe sana. Kwani nyinyi hamjawahi soma kuhusu huyu mwanampotevu? Umasikini ulikuwa umempata wakati alikuwa mbali na baba. Ile siku aliingia kwa baba, mabadiliko ilifanya nini? Ilianza. Akaoga, akakuwa msafi, akaletewa nguo maridadi, akavaa, akakula king'ombe, akashiba, akafanyiwa sherehe, thĩna waitekire ũguo taime, akĩriganĩrwo auma na thĩna, sababu ufalme huu ni wa mabadiliko na mabadiliko kwa uzuri. Niko karibu kumaliza. Ko tayari nimalize? Nakwambia mambo manne ama ni matano yenye unafaa kuwa unafanya ukiweka matarajio yako kuwa hai. Ukiweka matarajio yako kuwa nini? Kuwa hai. Kwa sababu kuna watu matarajio yao imekufa. Nimewahi kukuambia kuna watu tulikuwa tunafanyiwa mzaha ya kwamba sisi ni wale watu tulikuwa tunaimba pato mwimbaji mkuu, tulikuwa tunaimba kawimbo tunasema ũiguaga atĩa mwanake ũyũ kuma waiga mĩrigo thĩ thayũ mũingĩ gĩkeno kĩingĩ no twakorora rũciũ bado vumbi na hunyo na shida zimeandamana nawe na ũraiga thayũ mũingĩ gĩkeno kĩingĩ wewe, kwa sababu watu wengine tunawekanga mizigo lakini tunakaa hapo tukiangalia ni nani atachukua, uko na haja gani nayo? Kiatu imeraruka, unaangalia ni nani atachukua ya nini? Nguo imeraruka, unangojea uone nani atachukua, unaitakia nini? Ukiweka chini, kanyaga makubwa, uende ukapokea huko mbele. Lakini sisi hatujui kuondokea mambo, tunajua kukaa pale, tunajua kuyaongea, tunajua kuyaangalia na kujihurumia. That is not the kingdom of God. Hii ni ya mabadiliko. Bwana asifiwe. Kornelio alijua huu ni ufalme wa kufanya nini? Wa kupokea. Number one thing, alijua ili nipokee lazima niwe muombezi na niwe muombezi anayefuatilia. So point number one ya kuweka uhai matarajio yako ya kwamba Mungu atatenda ni kuomba. Unaomba leo, unaomba kesho, unaomba kesho kutwa, ukipokea bado unaomba, ukibatizwa cheo bado unaomba, familia ikitengenezwa unaomba, sababu unaomba ukitarajia.
Mwaminifu. Amesema tukiomba atatupatia. Kwa nini utaondoka kama hujapokea? Huyu Yesu ndio alicommit a certain woman, kasema mwanamke mjane alikuwa anajua haki yake, na kila asubuhi alikuwa anaenda kwa nani? Kwa mfalme, anamwambia haki yangu nimenyang'anywa, akaroromanyira akinadharauliwa, lakini kesho bado anaenda mpaka ile wakati haki yake ilifanya nini? Ilitimia. Kama uko na matarajio na lile jambo uliomba, endelea kuomba. Kama unaamini yule Mungu uliitisha ako na lilo jambo, hajabadilisha nia, na wewe usibadilishe yako. Mngojee na uombe zaidi mpaka upokee. Kornelio alijua hiyo siri na akaitekeleza. Praise the name of the Lord. Kitu ya pili Kornelio alifanya, maandiko ni kuweza kujua wakati wa kupokea na mazingira ya kupokea. Aliweza kutambua wakati wa kupokea na mazingira yenye yameandaa kupokea kile amekuwa akitarajia. Praise the name of the Lord. Biblia imesema katika mstari wa ngapi? Wa 24 ya kwamba alipowaona wale wawili aliokuwa ametuma wakiandamana na Petro na wenye Petro alikuja nao, akawakaribisha kwa matumaini, kwa expectation. Why? Because alijua huyo ndiye niliambiwa na malaika nimtumanie. Kwa hivyo hii ndio ile siku Bwana atanipokeza kile kingine sijapokea. Na kwa sababu alikuwa anajua Mungu si muongo, yale mambo alikuwa amemtendea hapo awali hangeweka shaka. Mungu amenipea kazi mzuri, amenipea familia mzuri, amenipea vifaa za kupeana, why should I doubt him? Akasema another day and the environment is conducive for me to receive yet another thing. Hallelujah. Kwa hivyo alipopokea Petro, roho yake ilikuwa inachangamka. Alipopokea Petro, alikuwa anainua imani yake. Alipopokea Petro, alikuwa anajiandaa, leo tena naenda kupokea. Know the timing and the environment. One of the areas unafaa kujua ni mahali pa kupokea ni katika nyumba ya Bwana. Daudi alisema, nilifurahi waliponiambia niende katika nyumba ya Bwana. Na akasema kwa sababu katika nyumba ya Bwana ndipo tunapofunguliwa nira. Na akasema nitabaki kwa nyumba ya Bwana niwe najifunzia mambo nikiwa pale. Why? Because it is the place that is set for us to be receiving. Wacha nikwambie, usikuwe mwanadini. By the way, Gen Z walisema wanakujia dini. Kama hii itakuwa dini, mjue Gen Z wako pale. Na watafanya nini? Wanakuja kuzifuruga. Unajua hivyo? So what am I talking about? Never come to the church with no expectation. Come to the church with a need. Kama uko na issue inakusumbua, kuja nayo kwa kanisa. Mi huwa nashangaa sana ati mtu ako mgonjwa na badala akuje kwa hospitali kuu kuliko Kenyatta na kuliko Rifaro, anakaa kwa kitanda anapigia pasta simu, ninaumwa na jino. Are you together? Mimi natumaga neno kwa simu, lakini ungekuja hospitali ungepata matibabu pia. Hallelujah. The most conducive place na the most timely place yako kuleta haja zako ni katika nyumba ya Mungu. Hebu nikuulize, umewahi ingia kwa kanisa Alafu ujuaki hiyo mambo ilishia wapi? Umewahi ingia kwa kanisa ukiwa unaumwa na kichwa, hujaombewa, lakini ujuaki ulipona saa ngapi? Kwa sababu the environment is conducive for you to receive. Lakini kuna watu wanakujaga kwa kanisa wamejikaza, hata tukisema tuimbe amejikaza. Oh my God. Kuna time nilikuwa najifeel niko very important. Nilikuwa najiona mimi ni wa maana sana, especially tukienda kwa crusade. So nikiona watu wakiimba wakishangilia, aya nao sasa wanaonekana aje? So I thought I'm so important. Na nilikuwa nataka kuonyesha how important I am by just clapping na modest na style. Mpaka ile wakati nilijua njia moja ya kupokea ni kujiachilia. Be free, be free style, ili utengeneze rumu mahali Mungu ataweka kila amekuletea. Praise the name of the Lord. Kitu ya tatu yenye jamaa huyo alifanya, the Bible is saying, no, ama mimi ndio ninasema do what the Lord tells you without delay. One of the thing I came to realize, Mungu hufanya nini? Huongea. Mungu hufanya nini? Huongea. Siku ingine nikasikia Joshua Salimani akiuliza, Mungu huongea kwa lugha gani? Mungu huongea aje? But we do hear people here saying, nilisikia nani? Nilisikia Mungu. There is something in you yenye huwa inakwambia hapa ni Mungu ananielekeza. There is something in everybody yenye huwa ana discern, huyu ni Mungu, sio mwanadamu ananiongelesha. Whatever God tells you, do it without delay. The Bible is saying, walipomalizana na malaika, alipoondoka malaika, alienda moja kwa moja akaita watumishi wake, akawapatia maagizo na akawaambia ondokeni. Without what? Without delay. On Sunday kuna, was it on Sunday? Sunday ndio hatukuwa kanisa hapa. Kuna kitu sijawahi fumbukiwa vile. Hebu salimia Baba Mark, mwambie ako na salamu kutoka kwa pastor. Kuna kitu ilifunguka kwa mawazo yangu. Hii kitu sijaifikiria hiyo maandiko kwa njia hiyo. Kuna huu wakati Biblia inasema Jeremiah aliagizwa na Mungu, akaambiwa aende anunue mshipi mpya. Alipoambiwa aende anunue mshipi, akaambiwa jifunge kiunoni nini mwako, na Jeremiah akafanya hivyo. So nadhani akadhani kaiye ugathie na unagata keru. Sasa Mungu amesema nikuwe smart kistaili gani hii? Amesema ile mshipi ya kale niondoe, nijifunge nini hii mpya. Sasa tunataka kila mtu aone uko na mshipi mpya. Unataka kutembea hapa na pale, lakini baada ya kujifunga aliambiwa fungua. Alafu uteremke mahali kuna kijito fulani, chimba chimba, ifunike hapo. Hey, ndugu kwa ngoro. Utakufa moyo, mshipi mpya. Na ujui kwanza Mungu akikwambia ununue, ununuagi hizi za fake. Unaitisha yenye inakuja original. Sasa ilikuwa labda leather, very expensive mshipi. Akaambiwa enda ufanye nini? Uzike. Alipozika akaambiwa inuka. Alipoenda nyumbani akakaa. Hata akasahau kuna mahali alizika nini? Mshipi. Lakini baada ya masiku, sijui kama ni masiku ama ni miezi, huyu ndiye anatuambiaga, akaambiwa unakumbuka ile mshipi? Nimekumbuka. Unakumbuka kwenye ulizika? Teremuka tena. Alipoteremuka akaambiwa unakumbuka mahali ulizika? Hebu chimba. Akachimba, akatoa mshipi. Nadhani mshipi ulikuwa aje? Ulikuwa umeharibika, umekuliwa na mchanga, umeoza, umeanza kukatika katika. Akaulizwa unaona nini? Akaambiwa mshipi ulioharibika. Akaambiwa that is how the children of Israel are. Kwa sababu huwa wananisikia nikiongea wanafanya nini? Lakini kutenda kile wamesikia, Wafanyi nini? So nikagundua wakati Mungu anakuambia jambo unakataa kulitekeleza, Kufanya kile Mungu amekuagiza ni sawa na kutotii. Usiseme wewe ni mwema kuliko mwenye akufanya nini? Akutii. So, what am I talking about? What God tells you. Because God is a timer. Mungu huwa nalinganisha mambo. Na ukitaka kujua hii story ya nani? Hii story yenye tumekuwa tukisoma ya Kornelio. Sijui kama unaona Mungu akifanya timing. By the time hawa watu wafike, na nani Peter ameandaliwa vile atafanya nini? Atawapokea. Timing. Na kama wangechelewa, Peter angekuwa amechanganyikiwa, ajui ndoto ilikuwa ya nini, labda hata angekuwa ametoka kwa nyumba na wakifika wapate Peter hayuko. God connects things within time. Kwa hivyo akikwambia jambo lifanye hapo hapo, hata kama ni usiku. Kuna ndoto zingine huwa zinakuja usiku, zinabeba ujumbe, na wewe unajikokota, unataka kungojea kesho. Kesho ukiamka umesahau ndoto. You don't have anything to pray for. Ndoto ilishaenda na umesahau. Lakini when it is fresh, imekwambia kuna watu wamejihami, wanataka kukuua, unangojea kesho, unafaa kuamka hapo hapo na uanze kukemea. Do what the Lord tells you without delay. That is how we expect it from the Lord. Ya mwisho, ili niondoke mahali hapa. Respond when the presence of God activates your spirit. Respond when the presence of God activates your spirit. I like this. Sasa nataka kufikiria hawa watu ili waanze kunena kwa lugha. Did it just come from nowhere? Kawaida ya mwanadamu ni dryness. Sisi tunakuanga na nini? Na ugumu. Lakini wakati Mungu anataka kutenda jambo katika moyo wako ama katika maisha yako, huwa anauisha nini? Roho yako. Kuna mtu alikuwa ananiambia nini? Somebody that is in spiritual battle. Akaniambia one time akiwa kwa nyumba yake, roho ikamwambia enda bedroom uanze kukunja manguo. Akaenda. Lakini anasikia ni kama kimsukumo. Akaenda kukunja nini? Nguo. Alipoanza kukunja nguo, kitu kingine ikamwambia enda kwa zile bag utoanishe. Ziko tu kwa nyumba yake. Akaenda akaanza kufanya nini? Kutoanisha. Akaambiwa ondoa hiyo kastulu yenye umewekelea hizo bag. Akatoa kastulu. Sasa aliniambia kuna vitu alipata kwa nyumba yake na hajui ni nani alileta. Alipata chupa, a bottle yenye iko sealed, haijafunguliwa, na hapa juu iko maridadi sana, it's so beautiful. Lakini amekuwa katika spiritual battle, kuna mambo amekuwa akiombea ya familia yake. Sasa akanipigia simu akaniambia, what I'm seeing here, I don't know what it is, lakini I'm red. Nimejipata ninasukumwa mpaka nikajipata kuna chupa moja imefunikwa, imechorwa picha juu za matunda na nini, na pale chini iko na kitu inakaa kama tumaji, na kuna kachupa kengine kana harufu mbaya. Nikikatoanisha nimesikia kakitoa nini? Harufu mbaya. Sasa nikamwambia hizo chupa ndio tunakemea kusudi na mpango wa shetani kuhusu familia yako. What am I talking about? Kama angedre, labda mwenye alikuwa ameleta angekuja na aondoe, na ile kusudi kuja kufanya nini? Kutimia. Kuna wakati Mungu hukuambia toka nje, na wewe bado una delay tu. I like what Joshua Selman anasemaga, kuna wakati your destiny connector is just passing by at your gate, lakini unafanya nini? Una delay. So what God tells you, do it immediately. What am I saying? What am I talking about? Nasema respond when the Holy Spirit Na si kwa sababu hawahisi, huwa wanahisi because before you start manifesting, kila Roho Mtakatifu atatenda ndani yako, huwa unahisi kuna utofauti umefanya nini, umetendeka. Watu wengine husikia ni kama maombi imewekwa gia, anataka kuomba nini sana. Watu wengine huhisi kama nguvu imetoka ndani ya tumbo na anasikia kijoto. Watu wengine huwa wanasikia ni kama mwili umeregea, lakini wakisikia hivyo wanajikaza. And then you remain there. Receive the Holy Spirit. Nani? Amekauka kama kuni. But these people responded to the activation of the Holy Spirit. Nilikwambia Mungu hana feki. Kama ni Roho Mtakatifu, dalili ndio huwa